Leo tunaangalia coordination. Coordination in, I mean coordination system, mfumo mzima wa mawasiliano ndani ya mwili wa binadamu. Mwili wa binadamu ili uweze kufanya kazi vizuri, lazima kuwepo na miunganiko ya kimawasiliano kati ya viungo ambavyo vipo ndani ya mwili wa binadamu. Kwa mfano mtu anaweza akapata maumivu ghafla kwenye kidole, lakini moja kwa moja akafahamu kwamba nimepata jeraha katika mguu fulani na katika sehemu fulani, labda katika kidole cha mwisho au cha wapi. Na yaani uwezekano wa kufahamu vitu kama hivyo unakuja kwa sababu ya kitu ambacho kinaitwa coordination ambao kipo ndani ya mwili wa binadamu. Kwa coordination ni kitu muhimu sana. Mtu anaweza akadetect akafahamu kwamba kuna kitu gani kimetokea ndani ya mwili wake, na moja kwa moja akachukua hatua kwa ajili ya kujiweka sawa na hicho kitu. Kwa coordination, in definition you can say that coordination is the linking of various organs in the body of human being in order to communicate the sensory information. Coordination is the linking of organs or of body organs. Lakini hizo body organs zinakuwa zinafanya muunganiko kwa nini? In order to conduct the sensory information, kwamba hizo organs zinakuwa zinaonyesha ushirikiano wa kuungana kwa ajili ya kufikisha lengo moja tu, sensory information, maana kupeleka taarifa ambazo zimepatikana na sense organ. Yani hizo sense organ zimedetect kwamba kuna kitu fulani kimehappen na ndo zinapeleka taarifa. Lakini hii coordination inakuwa facilitated na vitu vingi. Mojawapo ni hizo sense organ. Kunakuwa na sense organ ambazo zina detect the change of environment, then zinatoa taarifa. Lakini nini ambacho kina interpret kwamba labda kuna kitu cha aina fulani kimehappen, maybe labda mtu amechomwa na kitu fulani, amehisi pain. Nini ambacho kinaweza kuinterpret hiyo taarifa? Kitu ambacho kinaweza kuinterpret ni brain. Brain ina uwezo wa kuinterpret kwamba kuna kitu fulani kimehappen, na pia brain ndio inatoa maamuzi. Sasa kama hicho kitu kimetokea, huyu mtu achukue action gani kwa ajili ya kujidefend au kufanya maamuzi fulani. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa associated ndani ya mfumo mzima wa mawasiliano ndani ya mwili wa binadamu. So in definition we say that coordination is the linking of body organs in order to communicate sensory information. Is the linking of body organs in order to communicate sensory information. Tumesema sensory information, example of sense organ now, example of sense organ, tuna eye, tuna ear, tuna skin, tuna tongue, tuna nose. Sense organ tunazo tano. Sasa hizi ndio sense organ ambazo zinakamilisha process nzima ya coordination system, kwamba moja kati ya hizi sense organ ikiwa haipo, manake tayari tunajua kabisa kwamba mfumo mzima wa coordination hauwezi ukawa sahihi. Maanake kuna taarifa zinginezo ambazo mwili, ubongo hautapata, hauta detect, hautapata hizo taarifa kwa ajili ya kuinterpret na kutoa taarifa kwenye eneo husika kwa ajili ya kufanya reaction. Kwa hiyo hizi ndio sense organ. Tunasema kwa tunajua kwamba eye ni, I mean, eye ni responsible kwa kuona, is responsible for vision, na sikio kwa kusikia, skin kudetect maybe kudetect the change of temperature, pressure and so on. Tongue ni taste na nose ni kusmell. Kwa vitu kama hivyo hapa. Sasa hizi sense organ zinakuwa zinafanya hiyo mechanism ya kusupport coordination. Lakini tuna terms ambazo tunazitumia kwenye coordination ambazo ni za muhimu kuzifahamu. Zipo common terms ambazo tunazitumia kwenye coordination. Moja kati ya hizo terms tuna kitu kinaitwa stimulus. Tuna kitu tunakiita stimulus. Sasa hii stimulus tunasema stimulus is a change of external or internal environment which enable the sense organ to detect the change. Kwa hiyo hii stimulus ni mibadiliko inatokea, ni hali fulani kubadilika.
Inaweza ikawa ni internal environment, maana yake labda kunaweza kuwa kumetokea effect, mfano labda ndani mtu akajisikia njaa. Kwa ile njaa inaweza ikawa ni stimulus, imemstimulate yeye mtu kufahamu kitu fulani kimehappen. Au mtu akajisikia maybe akajisikia joto. Sasa hii tunasema ni external. Maana external ni zile stimulus ambazo zinatoka nje ya mwili wa binadamu. Lakini tena kuna stimulus ambazo tunaziita internal stimulus ambazo zinatokea ndani ya mwili wa binadamu. Kwa tunasema kwamba stimulus, tunasema is the change of external or internal environment which lead the sense organ to detect. Hii ni tunasema kwamba stimulus is the change of external or internal environment which lead the sense organ to detect the change. Hiyo ndio maana kamili ya stimulus. Kwa mfano, example of what? Of stimulus. Stimulus inaweza ikawa maybe ni light. Light inaweza ikawa ni stimulus. Light ni external stimulus ambayo hii inatokea nje. Kwa mfano, mtu anaweza akaa, unaweza ukawa umelala then ukaamka ghafla mtu akakumulika tochi ambayo inatoa mwanga. Sasa ile tochi mtu atakapokumulika, maana yake wewe utaona kwamba utaona kuna mwanga umekuja. Sasa kitendo cha wewe kuona na kufahamu ule ni mwanga, ule mwanga maana yake ulienda kustimulate, mwanga uliact kama stimulus, ulistimulate sense organ ambayo ni nini? Ni eye. Kwa sense organ ilivyo detect kwamba ilivyopokea ile stimulation ikasafirisha, tutaona kuna mechanism ambayo inafanyika. Ile sense, ile taarifa ikabebwa kupeleka hadi katika nini? Katika ubongo. Then ubongo ukainterpret ile taarifa kwamba ni kitu gani kimehappen kwenye kitu gani ambacho kimeifikia sense organ. Kwa ubongo ndio utainterpret, utasema kwamba hicho kitu ambacho kimefikia hapo ni right. Pia stimulus anaweza akawa hata ni organism yoyote, kwamba unaweza ukamuona mtu ghafla ukamtambua kwamba huyu ni fulani, yule mtu ameact kama stimulus. Na kuna vitu vinginevyo vingi ambavyo vina act kama stimulus. Kuna change of temperature na vitu vinginevyo. Kwa hiyo huu ni mfano kamili wa stimulus. Pia kuna kitu kingine ambacho tunacho kwenye coordination. Kitu terms nyingine ambayo tunayo, tuna term ambayo tunaita brain. Sasa hii brain tunaweza tukaita kwamba tukaitumia kuita jina ambalo ni central nervous system. Central nervous system ni mfumo wa ufahamu ambao huu unakuwa ume contain unakuwa ume involve brain and spinal cord. Brain and spinal cord. Sasa mfumo mzima wa coordination tunasema kwamba unakuwa unabebwa na ubongo. Lakini sio ubongo tu, tume correct central nervous system kwa sababu haupo ubongo peke yake. Pia kuna spinal cord ambao spinal cord na brain ndio tunaziita zote ambao tunaziita kwa jina la central nervous system. Sasa brain and spinal cord zote zinafanya kazi ya kusaidia coordination. Tutaona huko mbele kwamba brain inakuwa inasaidia zile coordination ambazo zinatokea kwa for willing of maybe of organism. Maybe unaweza mtu akafikiria, akathinking afanye action gani. Kwa hiyo hii inadili na conscious activity or voluntary activity, maana yake matendo ya hiari. Lakini tukija kwenye spinal cord is the part of what? Of central nervous system ambayo inakuwa responsible for unconscious activities. We call it involuntary activity. Kwa mtu anaweza akafanya maamuzi ambayo yeye mwenyewe hakutaka. Hiyo inakuwa responsible na spinal cord. Sasa hii ni moja kati ya term ambayo tunaitumia kwenye coordination. Pia tuna term nyingine ambazo tunazitumia kwenye coordination. Kuna kitu kinaitwa response. Response. Sasa hii response we call it the reaction which occur due to the response of what? Response to stimulus. Ni reaction ambayo inatokea kwa ajili ya response to what? To stimulus. Tunaita response, of course ni response, yani kwamba ni reaction. Of course in short tunaweza kusema ni reaction. Lakini reaction inatokea kwa sababu gani? Reaction inatokea au organism anafanya reaction kutokana na stimulus ambayo ili happen.
Mfano labda mtu akawa amekanyaga msumari. Baada ya kukanyaga ule msumari, tumesema msumari una act kama stimulus, maana yake utaifanya sense organ ambayo skin iweze kudetect kuna kitu kimoja kimehappen. Kwa hiyo brain ita interpret kwamba kuna msumari ambao umesababisha maumivu. Kwa vile ambavyo brain itatoa hiyo information, yule mtu atafanya response, maana yake atafanya reaction against what? Against stimulus. Yule mtu atatoa mguu kwa haraka. Kwa hiyo kitendo cha kutoa mguu katika eneo lile ambalo la ajali tunaita response. There is something so called neuron. Tuna kitu tunakiita neuron. Hizi neuron ni nerve cells. Hizi nerve cells ambazo zinafanya mechanism ya coordination. Neuron zinafanya mechanism ya coordination kwa ajili ya kubeba kitu fulani ambacho kinaitwa impulse. Kwa neuron tunasema these are nerve cells which carry the impulse. These are nerve cells which carry impulse. Hizi ni nerve cells ambazo zinabeba impulse, lakini zinabeba impulse kupeleka wapi? Zinabeba impulse kupeleka katika central nervous system. Sasa impulse ni nini? Impulse ni nini? Tunasema impulse is an electrical message, kwamba ile ni kama ujumbe fulani wa umeme. Kwa nini tunaita electrical message? Kwa sababu una travel kwa kasi sana. Yaani mtu anaweza akaumia ukamgusa tu ghafla, yaani kwa ule muda ambao unamgusa tu kwa pale ameshaweza kudetect kwamba kuna mtu amenigusa. Maana yake nini? Ile taarifa ina travel along the neuron very fast, na ndio maana wakaita kwamba tunasema kwamba ni electrical message, kwamba ni ujumbe wa kama design fulani ya umeme, kwa sababu ya speed. Tumelinganisha hivyo kwa kuangalia speed ya ile taarifa inapofika haraka kwenye ubongo na kuweza kuwa interpreted na kurudishwa tena katika effectors. Kwa sasa ni ukiangalia ni muda mdogo sana ambao unatokea ili mtu aweze kufanya response. Kwa sasa kuna nini ambacho tumesema kwamba tuna zile sense organ ambazo zenyewe zina detect. Sense organ kazi yake ni kudetect. Haiwezi kafanya ile mechanism ya response. Ya, lakini response kuna kitu ambacho muhimu, kuna organ au kuna sehemu ambazo zina uwezo kufanya response. Hizo sehemu tunaziita effector. Tunaziita effector. Effector inaweza ikawa ni muscles, inaweza ikawa ni muscles pia, inaweza ikawa ni organ yoyote. Kwa mfano unaweza tukachukulia mfano wa effector as what as muscles. Mfano mtu anapokuwa amekanyaga moto, muscles zita construct and kurelax kwa ajili ya kuallow movement yule mtu aweze akaondoka katika ile eneo la hatari. Kwa kumbe basi muscles ambayo imeruhusu relaxation and contraction of muscles ili kusababisha motion ya kuondoka pale katika ile eneo, tunaita kwamba muscles ni nini? Ni effectors. Kwamba taarifa imepelekwa kwenye muscles, muscles ndio imeweza kufanya mechanism ya kuondoka. Kwa hiyo kumbe basi ubongo utapeleka taarifa kwenda kwenye sehemu muhimu ambayo inatakiwa kufanya response, na hiyo sehemu tunaita effectors. Kwa effectors ya wakati huo ambao mtu amesababisha aanze kumove kutoka sehemu ya hatari, ile effector tunaita nini? Tunaita muscles. Tuangalie neuron. Sasa tumesema kwamba neuron, these are nerve cells which carry the impulse. Ni nerve cell which carry the impulse. Sasa neuron zipo za namna gani? Pia kuna aina tatu za neuron ambazo zinapatikana ndani ya mfumo mzima wa coordination. Tumesema kwamba neuron ndo zinabeba taarifa, maana yake zinabeba taarifa kutoka katika sense organ na kupeleka katika central nervous system. Maana yake neuron zinachukua taarifa kupeleka kwenye ubongo ili ubongo uweze kuinterpret, na pia neuron zinarudisha taarifa kwenda kwenye nini? Kwenye effectors ili mtu aweze kufanya aweze kuchukua action. Sasa tuna neuron ambayo inaitwa sensory neuron, tuna neuron ambayo inaitwa relay neuron, tuna neuron ya mwisho ambayo inaitwa motor neuron. Sasa hii sensory neuron tunasema hii ni neuron ya kwanza. Maana yake nini? Kwamba hii ni neuron ambayo inabeba inachukua impulse from the inabeba impulse from what? From the sense organ, ambao ikishachukua impulse kutoka katika sense organ, hii sensory neuron ndio inapeleka impulse kwenda katika relay neuron, na hii relay neuron itakuwa ipo katikati ya ubongo katika central nervous system. Relay neuron ikishapokea ile impulse kutoka katika sensory neuron itaipeleka katika brain.
Baada ya brain kufanya interpretation, pia brain itachukua ile taarifa sasa kupeleka katika relay neuron, na ile relay neuron itachukua hiyo taarifa kupeleka katika nini? Katika motor neuron. Kutoka hapo motor neuron ndio inapeleka taarifa katika effector. Kwa hiyo relay neuron intermediate inakuwa inafanya kazi katika hizi neuroni mbili, maana ipo katikati ya neuroni mbili. Kwa hiyo ni neuroni ya kwanza, hii ya pili, hii ya tatu. Hii inarudisha information, inapeleka taarifa kwa effector. Kwa motor neuron it send a message to what? To effector in order to take the appropriate action. Hii itapeleka taarifa kwa effectors kwa ajili ya kuchukua action fulani. Na sensory neuron analeta taarifa katika central nervous system, lakini lazima kwanza ipokelewe na relay neuron. Relay neuron ndio anaweza kaipeleka taarifa katika central nervous system. Tuangalie diagram ya sensory nervous system. Sensory neuron. Tunasema sensory neuron, for simple diagram inakuwa ipo kama hivi. Sasa hii ni simple diagram ya sensory neuron. Sensory neuron huku mwanzoni kabisa inakuwa ipo connected katika sense organ. Kwa hiyo huku inatoka katika sense organ. Lakini hizi sasa hapa inakuwa connected katika sense organ. Maana yake ndio sehemu ambayo mfano unaweza kuchukua skin. Hii skin, ngozi, ndani yake kuna sensory neuron ambayo imekaa huku mwanzo wake, yani mwanzoni imekaa katika structure kama hii. Ambayo mfano mtu anapo touch, kwamba the way vile ana touch, maana yake huu mgandamizo unaenda kuzigusa hizi ncha ambazo zinaitwa dendrites. Hizi ncha zinaitwa dendrites. Dendrites. Sasa hizi dendrites zina receive information, ile impulse. Yaani mfano mtu anakuwa ametouch hivi, maana yake ile dendrites ndio zina receive ile impulse. Baada ya hapo, humu ndani kuna kitu kinaitwa cytoplasm, na hapa tuna nuclear. Tuna nuclear, tuna nucleus. Hii ni body cell tunaita, na hii ni axon. Hizi huku pia tunaziita dendrites. Sasa hii information inapokuwa imechukuliwa hapa, then itaruhusiwa ipite katika hii cytoplasm, itafika katika hii axon. Sasa hii axon inapitisha information, itapitisha information kwenda hadi katika hizi dendrites. Kumbuka kwamba hii sensory neuron ndio neuron ya kwanza ambayo ina receive impulse, ina receive stimulus. Sasa ikishachukua ile stimulus from sense organ, maana yake inabidi ipeleke katika central nervous system. Sasa hii neuron itachukua ile impulse kwa kasi sana na kupeleka katika central nervous system. Sasa kabla haijafika katika central nervous system, kuna kuwa na neuron nyingine ambayo inaitwa relay neuron, yenyewe itakuwepo maeneo ya hapa. Maana yake hizi dendrites za sensory neuron zitakuwa intersected na dendrites za relay neuron. Kwa nini zinakuwa intersected? Hizi dendrites ndo kitu ambacho kinasababisha kuchukua information au kuchukua impulse from one neuron to another neuron. Kwa hiyo dendrites zitarusha, japokuwa hapa kuna gap ambayo tunaita synapse gap. Tunaita synapse gap. Sasa hii synapse gaps yenyewe ndo gaps ambayo inaruhusu impulse kutoka katika one sensor, I mean from one neuron to another neuron. Kuna kuwaga na mechanism ambayo ina happen hapa. Kwa sababu gani? Hii impulse inapokuwa imefika katika hizi synaptic gap huwa ina cause vibration.
Baada ya cause vibration, kuna synaptic vessels ambao huwa zina burst. Zile synaptic, I mean vessels zikisha burst huwa zina release some chemicals. Sasa ile chemicals inakuwa ina move from one synaptic gap to another, manake na zile impulse zinapata lift kupitia zile chemicals ambazo zina move from one sensory neuron, I mean neuron to another. Baada ya lile neuron kuchukua ile information na kupeleka katika central nervous system, brain na kuinterpret ile impulse itarudishwa, ile impulse itarudishwa kwenda kwenye effectors kwa kupitia motor neuron. Motor neuron na yenyewe ina dendrites. Zile dendrites zita receive ile information na kupeleka katika effectors. Effectors zinaweza ikawa muscles au organs nyinginezo ambazo zinachukua action sawa sawa, inafanya response to what? To stimulus. Kwa hiyo ndio mechanism ambayo ina happen. Lakini sasa kwamba tumeona kwamba hii mechanism ina happen, lakini kuna msaada mkubwa sana wa central nervous system. Kuna msaada mkubwa sana wa brain. Ngoja tuangalie structure ya brain na function of what? The function of brain. Online. Okay. Let's look for structure of what? Or the diagram of brain, a simple diagram of brain. Ni simple, stop. Ni simple diagram ya brain. Hii ime compose, tuna ndani ya brain kuna different parts of brain, na hizo different parts of brain zinakuwa na different function. Tuna hii the largest portion of brain ambayo tunaita cerebrum. Hii ambayo nimeilabel hivi, hii ndo part kubwa ya brain ambayo inaitwa cerebrum. Lakini kuna part nyingine ambayo iko hapa ya brain ambayo tunaita cerebellum. Cerebellum. Lakini pia tuna part nyingine ya brain ambayo tunaita medulla oblongata. Tuna part nyingine ya brain ambayo inaitwa hypothalamus. Tunaita hypothalamus. Sasa is the parts of what? The parts of brain. Tukianza na function of what? The function of cerebrum. Sasa hii function of cerebrum, tuangalie the function of parts of brain. The function of parts of brain. Tukianza na cerebrum. Cerebrum, the largest portion of what? The largest portion of brain. Sasa hii cerebrum ina kazi. Kazi yake cerebrum inakuwa responsible for what? For conscious activities. Hii inakuwa na deal na zile conscious activities or voluntary activities. Sasa of course hii tunajua kwamba ina deal na conscious activity. Conscious activities. Na moja kati ya hizo conscious activities, tuna thinking. Thinking ni conscious activities. Hii hauwezi ukafosiwa kufikiria. Unafikiri for free willing. Kwa hiyo mwenyewe unakuwa na willing ya kufikiria. Sasa kufikiria kuna wezeshwa na cerebrum. Cerebrum ndio inamsababisha mtu aweze kufikiria, afikirie na apate solution. Pia tuna kitu tunaita meditation. Meditation kwamba cerebrum inamsababisha mtu aweze kutafakari, kumeditate. Mtu akakaa na akakitafakari kitu, ni inasababishwa na cerebrum. Pia cerebrum inamsababisha mtu aweze kumemorize.
Mtu aweze kumemorize. Kwa mtu anaweza kukumbuka kaliko kitu ambacho alikifanya kwa muda fulani. Ubongo ambao unakuwa responsible kwa kukumbuka ni cerebrum. Kwa hiyo ni ubongo ambao una kazi kiukweli, ni una kazi kubwa sana, na unaweza ukamfanya mtu akaonekana labda huyu ana uwezo mkubwa wa kufikiri kutokana na ubongo wake wa cerebrum. Kwa kuweza kupima kwamba huyu mtu ana uwezo mkubwa wa kufikiri kuliko mwingine, tunapata hiyo information kutoka katika ubongo wa cerebrum.